Leo ni tarehe ngapi? 29 mwezi wa 10, si ndio? Basi mimi na bibi hapa tulikutana tarehe 29 mwezi wa 10 miaka 3 iliyopita. Ndio maana tulichagua tarehe hii ya leo kuwa siku yetu muhimu sana katika maisha yetu.
Kitu gani ambacho unakikumbuka kwenye hiyo miaka 3 iliyopita ilikuwa ni siku kama ya leo?
Tuseme well, ndio siku ambayo nilikutana naye, na actually kama watu walikuwa hawajui, nilikutana naye hapa hapa Akemi kwenye restaurant ambayo tuko hapa leo. Hapa ndipo nilipokutana naye. Nilikuwa nimekuja kula dinner na yeye mwenyewe alikuwepo hapo ndani, naye alikuwa na rafiki zake wanakula dinner, nikamuona. Na kama unavyojua tena wanaume, nikawa nimependezewa naye, alafu nikajaribu kuwa make some moves. We're here today.
Oh, yeah.
Yes.
Sawa, pengine inawezekana mlikutana hapa, lakini ni watu ambao mmetoka sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Kilichokutanisha ni hapa ama pengine anakotoka yeye na unakotoka wewe?
Hapana, huyu actually anaishi hapa. Kama mimi naishi Marekani lakini anaishi hapa. Kwa hiyo kilichotukutanisha sisi ni hapa hapa Akemi. Chakula, kwa sababu tulikuwa tumekuja kula dinner hapa, au sio? Kwa hiyo chakula ndio kilifanya tukakutana. Yeah.
Sawa, kitu ambacho tumekiona leo ni sura yake, kwa sababu ulikuwa unaonekana zaidi wewe mbele kuliko yeye, na tulipokutana na yeye tumekutana kuwa ana tattoo yako, kitu ambacho kinawezekana kikawa kuna historia nyuma ya hiyo tattoo.
Right. Yes.
Tattoo ilikuja kujaje, wazo mpaka yeye akachora?
Hilo swali ni la kwake yeye, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuja tu nikaiona, nimerudi nyumbani siku moja nikaona kuna tattoo. Kwa hiyo swali hilo lilikuwa zuri sana akiulizwa yeye mwenyewe aliyechora tattoo, au sio?
Okay.
Yeah.
Karibu, jitambulishe na tuambie tattoo ilikuja kuja vipi?
Mimi naitwa Mrs. DMK. Hii tattoo niliamua tu kumsurprise boyfriend wangu enzi hizo za boyfriend. So nikaona kitu nikifanya atasikia happy ni hichi, so nikaamua kufanya hivi.
Umeichora baada ya kuwa mpo tayari mnataka kufunga ndoa ama
No, nimeichora muda sana.
Actually hapana, alichora hii tukiwa kwenye just boy and girlfriend. Yeah, kabla hata hatujawa wachumba.
una tattoo yake wewe?
Hapana, sina.
Kwa nini?
It's just my prerogative. Si unajua wanaume tuko tofauti kidogo. Yeah.
Mtu anaweza akasema pengine miaka 3 ni michache sana kufanya maamuzi ya moja kwa moja kuoa.
Watu wanafanya maamuzi ndani ya mwezi, wanasema miaka 3, miaka 3 mingi sana. Mtoto anazaliwa, anatambaa, anatembea.
Oh, yeah.
Yeah, inatosha sana.
Sawa, unaweza kuwa muelezeaje sasa mwanamke wako kwa sababu leo
This is my best friend. She's my best friend. I think that sums up. She's my best friend. Yes.
Oh, yeah.
Mimi na swali moja tu, yaani kitu kimoja ambacho ulikuwa ukipendi kutoka kwake na ameweza kubadili, na yeye ukaona sasa huyu ni mwanamke sahihi ambaye unaweza ukamuoa.
Yeah. You know what? I just love her the way she is. Sijawahi kumwambia badilisha chochote kile. Yupo alivyo, nampenda vile vile alivyo. Sijawahi kumwambia badilisha chochote kile kwa ajili yangu mimi. Sijawahi yani. Yeah. I like everything about her.
Oh, yeah. Uligusia kwamba miaka 3 ni muda mrefu sana kiasi ambacho mtoto anaweza akazaliwa akawa ashaanza maisha, ashaanza kutambua baadhi ya vitu.
Yeah.
Pengine mmebarikiwa mtoto kabla ya hatua hii ya ndoa,
Hapana, hatuna mtoto. Hatuna mtoto bado, yeah.
na mliweka utaratibu kwamba hamtapata mtoto mpaka mtakapotimiza hatua hii ya ndoa.
Najua swali lako linapoelekea, brother. Nishakuelewa.
Aha.
Nishakuelewa. Hatujaweka utaratibu wowote. Si unajua mtoto ni neema, mtoto ni baraka. Si unajua anytime mtoto anapokuja, that's it.
Tukijaliwa.
Kijaliwa, that's it. Yeah. So far we don't have a kid yet, but when that time comes, hakika mtajua.
Oh, yeah.
Yeah.
Sisi tunashukuru sana, pengine neno ambalo hukuwahi kulisema kabla, lakini ulipanga pengine kulisema siku ya ndoa.
Nikwambie, nimeshasema everything. Everything that I could possibly say, I've already said to her. There's nothing new I can say to her. Yeah, nishasema kila kitu na nimemaliza.
Asanteni
All the best.
Asanteni sana.
sana waandishi, asanteni sana, tunashukuru.
Asanteni sana.